Mwana wa Mungu, nasema asanti kwa ukuu wako na ulinzi wako. Asante Mfalme kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa maana Bwana utaenda kuzungumza pamoja nasi na unene na mioyo yetu na roho zetu na usimame pamoja nasi kwa njia zote. Yesu Kristo, tunakutamani wewe Bwana, utufundishe bali sio sisi. Wewe unene na mioyo yetu na usungumuze Mfalme. Asante kwa neema, asante kwa uwezo, asante kwa kibali. Bwana, tujifunze tukiwa miguuni mwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kubariki ibada. Amen. Leo nataka tujifundishe kuhusu the causes of poverty in the church or the causes of poverty in the life of a Christian, all Christian believers, all Christian society. According na analysis mingi ambazo zinafanywa, wale watu ambao ni maskini zaidi na wanabaki kuwa kiwango cha chini ni wale ambao wanampenda Mungu. Katika Tanzania wanasema walokole. Nimeishi nikiuliza Mungu, mambo haya yanafanyika namna gani na ni kwa nini yeyote ambaye anasema ni Mkristo anabaki akiwa chini, lakini yule mtu ambaye sio Mkristo anabaki akiendelea? Ni mara mingi sana nimeomba Mungu na kumwambia Jehova, nipee ufunuzi ili nikaweze kufahamu hata kidogo, ili watu wako wafundishwe, ili tuelewe na tusonge mbele. Amen. Kwa hivyo kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho yanayofanya mtu abaki in the submission of darkness. Maana shetani anajua wakati utakuwa nje ya sheria, uinuke na uangaze, hawezi kupata. Ili akupate lazima ubaki ukiwa vile ulivyo. Then kuna hii slogan ya dini na kila mtu unaijua, yeyote amewahi kuwa kanisani, hii unaijua. Eti heri kuwa maskini, sababu maskini watafanya nini? Ha? Heri kuwa maskini sababu maskini watamuona nini? Watamuona Mungu, kuishi kwa utakatifu wake. Hiyo inakuanga upumbavu. Let us be realistic. Hii microphone utaenda kwa duka uambie mimi ni maskini nisaidie. Hmm? Eh? Sa ukiwa maskini wa roho, si bado wewe ni maskini? Na ukiwa tajiri wa roho, bado wewe ni tajiri. Kwa hivyo leo natamani Jehova baada ya ibada hii apande mbegu ndani yako, mbegu ya kuinuka kifedha, mbegu ya kuinuka kihekima, mbegu ya kuzaa pesa na mali, sio mbegu ya kupotea. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu yeyote iliyoinuliwa hata kabla ya wewe kuzaliwa ivunjike, ikuachilie ukiwa unainuka. Amen. Imefika mahali mpaka watu wamedharau kanisa. How do you feel? Mtu wa dunia akikuja na sigara na pombe na amelewa, nakwambia dada fulani, si mtuite tuwafanyie mchango wa vyombo. You know we have money and we want to give. Anakuongelesha, then anafuta sigara yake, then kwa sababu lazima umsikize, maana mnahitaji kwenda kufanya mchango wa vyombo, anakupulizia kwa mapua. You know, oh, we have money. Once we come there, we will do it. Hapana, hatuwezi saidiwa na ulimwengu. Ni sisi tusaidie ulimwengu, tubadilishe mavazi yao, wamuone Mungu wetu, wache kwa huyo Mungu.
Kwa hivyo leo vazi lako libadilishwe, uvishwe vazi lingine, vazi la heshima ya kifedha, la heshima la kidhahabu. What is poverty? Umaskini ni nini? Poverty is not lack of money or resources. It is the lack of knowledge and intelligence in form of wisdom on how you can manage the little you have. Umaskini si kukosa pesa wala mali, ni kukosa akili na hekima na mafundisho ama na njia ama kanuni za kuweza kuhifadhi na kutumia vizuri kile kidogo uko nacho. That is poverty. Number two definition. Poverty is a spirit of carelessness in handling your finances in a way it does not give birth anymore. Poverty ni roho ya kutumia pesa kidogo ulionayo vibaya kwa njia ambayo haiwezi ikazaa. Hiyo inaitwa poverty. Number three, poverty is a spirit of extravagancy. It is a spirit of extravagance which facilitates people or which makes people to live a life they cannot accommodate and manage. That is poverty. Those are the key definitions of what poverty is. Umaskini sio kukosa. Umasikini ni roho ambayo iko na sheria yake na inamfunga mtu akae jinsi alivyo. How does that spirit come? The spirit comes in form of loans and grants unnecessarily. Loans and grants unnecessarily. So I'm not saying loan na grants ni mbaya. I'm saying unnecessarily, kwa njia isiyostahili. That is number one. Number two, it is when you are doing something and you are not making any profit. Unafanya kitu na hakina faida yoyote. That is poverty. Amen. Imagine mtu amenunua mkate 60 bob, anauza 55. Ametengeneza faida ama hasara? Ha? Si ni hasara? But how does this spirit come? The Bible says in the book of Hosea, chapter number 4, verse 6, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Kwa hivyo kitu cha kwanza mtu anakosa ni hekima na maarifa. Unaona mtu mwingine amefungua biashara za kuuza hiyo anauza, na wewe unasema unataka kuuza hiyo, ukijaribu inakushinda because you don't have the laws of what is that person is doing. Nimekuwa na mtu mwingine jana chuzi akanambia saa hii I have this amount of money. Jana ana hata shilingi moja. Ile pesa ilienda wapi? Ha? Ile pesa ilienda wapi? There is a spirit which is draining money and finances from the lives of people. And today I pray in the name of Jesus, at the end of this meeting, may that spirit be taken out of you. May that spirit be taken out of your life. Hiyo roho itolewe kwako. Hiyo sheria iondolewe kwako. Upokee roho ya kukupa.
Wa kuinuka na kuangaza na kusonga mbele, maana ukiwa vile ulivyo utadharauliwa, na siwezi kubali uishi maisha ya kudharauliwa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, leo hii pokea roho ya kukufanya uinuke na uangaze. Pokea roho ya hekima, pokea roho ya kupenya mbele kwa uwezo wa Jehova. Watu hawastahili kudharau Wakristo, wanastahili kukimbia kwa Wakristo. Kuna kitu niliona online nikiwa napitia pitia, ikanikasirisha na ikanifanya nikae na hasira, nitafute Mungu, sababu wewe ni pasta, unahubiria watu, unawaelezea injili ya Kristo, and then a very drunkard gentleman anakuja na gari mzito, anakupea ufunguo, anakuambia, "Pastor, I know I'm doing this." Mpaka Wakristo wanachanganyikiwa, wanaanza kumsifu huyu mtu. Ninaomba jambo kama hilo lisiwahi fanyika kwako, lakini ufanyike nyota, ufanyike taa, uwabariki hadi waje kwa Mungu wako, maana Mungu wako, he says, "I'm the Lord who owns the earth." How can God own the earth na wale wanamfuata wanakaa hivyo? Does not make sense completely. Of course, we need to treat people with a gentle heart and a heart of love, but not humiliate your God. Imagine mtu anakuja pale kwako anakwambia, kwanza anafungulia sigara kwa nyumba na pombe na anakwambia, In order this thing to go through, I'm the only person who understands this." Then anaongezea pombe kwa glass, anakunywa, anachukua sigara, anapuliza kwa nyumba yako yote mpaka kila mtu anafuta hiyo moshi. Anakwambia, "You know, if you don't believe me, you have nowhere to go." Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akaweze kukupea watu waliokombolewa na walio na hekima na walio na akili kama ya Danieli, wakuongoze chochote ufanyacho, ili wewe uangaze na ukae taa juu ya kiwango, usiwe chini tena, maana ukiwa chini, hiyo sio matarajio ya Mungu. Because the program of God since creation is not the followers of Christ to be beggars. It is for the followers of Christ to live a life of joy and happiness. Wanaomfuata Yesu Kristo waishi maisha ya furaha na maisha ambayo ni ya kuridhisha. Now, you lack knowledge and wisdom, and then it makes you poor. But I've told you, according to the plan of God, in the book of John, the third John, chapter number 1, verse 2, the Bible says, "Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth." Kwa hivyo mpango wa Mungu ni yeyote ambaye amekombolewa na amfuata Bwana hafanikiwe, lakini kukosa ni kuchagua. Napata mtu anasema ya kwamba siwezi vumilia haya napitia ni machungu. I need to have a shortcut in life. Never ever make a shortcut in life. My spiritual father alikuwa anasema kwa karibu fulani somewhere, alikuwa anasema hivi, hakuwahi jua kwamba Mungu ako na upendeleo, lakini leo hii amejua Mungu ako na upendeleo.
There are people who began the gospel ahead of him decades of years. So alipoingia hakujua kwamba Mungu anaweza muweka mahali penye yako. That means there are principles and there are laws we should follow as the followers of Christ for us to be where God wants us to be. Mungu ako na sheria zake na kanuni zake. Huwezi ukainuka asubuhi ukae mahali unahitaji. Lakini Wakristo wengi tunaenda kanisani tukiwa na imani ya kwamba tumeenda kusaidiwa. Hatutaingia hapa kusaidiwa, tumeingia kwa Baba yetu atupe kile ako nacho, maana anasema watoto wangu njoo kwangu, niko na mansions, niko na vitu mingi na nitawapa kulingana na utajiri wangu ulio mbinguni. I pray today in the name of Jesus Christ, hata kama haukustahili kupewa, hata kama haukustahili kupata, leo hii hiyo madhabahu ya kwenu ivunjike, ikuachilie, upokee roho. Chochote utakayoweza kwa mikono yako kibarikiwe na kiangaze. Anything you touch, anything you touch ibarikiwe na iendelee. Anything you touch. Nilipita mahali fulani siku fulani, nikawa nazunguka mahali fulani, nikapita, nikateremka, nikaingia mahali kwingine. Za hii the driver seat nilikuwa nimefungua dirisha na naenda speed ya almost zero, maana ni mteremko na ni kona kona. So I had some men ambao walikuwa wanakula vitu zao hapo, wanasema hawa Wakristo nao ni wajinga sana. Huyu Mungu wao tangia waende hapa amewasaidia na nini? Then I was like, kwani watu mnaonekana wajinga namna gani? Nikagundua kwamba kuna watu ambao hawataokoka na hawatamfuata Mungu mpaka waone taa yako imeangaza. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, leo pokea roho ya nyota ya mwangaza wa kifedha, pokea roho wa biashara kubwa, pokea roho wa kuinuka, hekima na akili iongezeke kwako. Chochote utakachowaza, chochote utakachogusa, hiyo roho ipenye mbele yako, uende mahali ambapo watu hawajaenda na ufanikiwe, ufanikiwe hadi watu waje kukuambia wewe ni devil worshiper, maana wamezoea yeyote amebarikiwa ni devil worshiper. Amen. Furthermore, nilisikia wanasema ukiwa na gari nyeusi, dada, inastahili tukuje kununua gari nyeusi zile kubwa kubwa, nyeusi kidogo, ili ukiitwa devil worshiper unaitwa devil worshiper, lakini unajua kuna Mungu ndani yake. Praise the name of the living Lord. Today nimekuwa hapa kuanzia saa 6 usiku hadi leo asubuhi saa 1. Then God took me to a given level. Akaanza kunionyesha kwa madhabahu the levels za kuincrease, the levels za kuongezeka. Then finally he said, for whoever will trust me and follow this route, at the end of the day you will be there. Ni hapo nikajua hata kama uko na hekima, hata kama uko na maarifa, still there is a process. Wale mko na biashara, hauwezi ukaweka duka leo na uuze stock yote ishe kesho. There is a process. But today I'm praying for a grace. God to give you a grace for anything, whoever comes to you. Kuna dada mmoja tuliomba na yeye siku fulani, alikuwa ananiambia jana, "Pastor, duka yangu imeenda mpaka sana, najiuliza niache kuuza ama nifanye namna gani?" Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia unaleta stock inaenda na hiyo siku. Kesho kuitisha supplier anakuambia ako busy. Nikamwambia wewe unafanya makosa, maana ukiuza stock ikiisha, si upeleke hii pesa ilete stock ingine iko juu kuliko ile ulileta. Akaniambia hapana, ninakula faida, nipeleke stock yenyewe. Kama watu wameongezeka, you need also to increase the inflow. Amen. You plan for the future.
Lakini watu wengine hawaangalii the future, anaangalia leo. Today I'm praying for you, the Church of Juja. May God open provisions from above. Mungu afungue mifereji yake ya siri ili afungue akili yako, na ukifuata kanuni zake kufanikiwa ni lazima, hata kama itachukua muda. Kufanikiwa ni lazima. You must begin somewhere for you to have a right way of success. Amen. Then now what you need to understand ni kwamba life prosperity or success, it is number one, spiritual. Spiritual. And this spiritual, it depends on your mental network and your practical reasoning. Life is spiritual. But for the spiritual to operate in the physical, your mental operations must be okay. Amen. Niliona ndugu mwingine anaishi Kangemi. Huyo ndugu alikuwa anataka afanyike tajiri haraka. Kuna hao watu wa casino, sijui casino what, eh? Casino something. Wako Nairobi, bet zinakaa za blue na yellow. Akaenda hapo wakamwambia ukiwekelea 20 utapata ngapi? 100. Akawekelea akapata ngapi? 100. Wakamwambia ukiwekelea 50 utapata 200. Akaweka akapata 200. Kwa hivyo amepata pesa ngapi? Ha? Amepata 300,000. Na alianza na ngapi? Alianza na 20. Wakamwambia ukiwekelea 20 because umewekelea mingi utapata zingine mia ngapi? 200. Akawekelea akapata ngapi? 200. Hao watu si wajinga. Wakamuuliza ni pesa ngapi uko nazo? Akamwambia kwa akaunti yangu niko na 200 na hapa nimepata 500, so niko na mia ngapi? 700. Wakamwambia ukiwekelea 700 utapata 248 million right now. Kwanza fungua account. Akasema ako na account ya Equity. Wakamwambia jitayarishe. Hapo kulikuwa na mtu mwingine walikuwa naye, akamwambia wekelea, mimi utanipea milioni 1 tu peke yake. Akapigia bibi yake simu akamwambia kuna kitu iko hapa nataka kujaribu. Akamwambia hapana, chukua upa njoo na hiyo pesa nyumbani. Akamwambia, akaenda akatoka akafika nje, bado ile kitu ikamsukuma. Weke 248 million against 700,000. Hiyo ni pesa ngapi unapata excess? 241 million. Akasema 241 ni mingi, akawekelea, akaambiwa goodbye, enda utafute pesa ingine. Kasino hautachukua kutoka kwao, watarudisha wakule mpaka yako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo ilichukua fedha zako katika familia yenu, hiyo roho ipigwe na isambaratishwe na ikuachilie, ili uinuke na upenye kimaisha. Maana Mungu wetu alisema njoo, we are the children of the prince. So if it's the prince is the ruler, we are supposed to enjoy. Amen. Then now, number one, what causes most people to lack? Most Christians, they lack knowledge. They lack knowledge. Many Christians, they are ignorant in financial principles. Financial principles ama sheria za kifedha asimjui Mkristo na mtu wa dunia, zinamjua mtu ambaye anatii sheria hizo. Amen. Hapa kuna mtu mwingine Akipita hapo hapo tu anaingishanga mkono pale, anarushanga pesa yake hapo ndani. Siku moja nikamuuliza ni kwa nini, akasema, "I know there is something here. When I give, kesho ninaenda ninapata kazi iliyo zaidi ya hiyo." Hata wewe ninakuombea leo, Mungu akupee hiyo neema na akupee hicho kibali, hiyo milango ifunguke kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Tena mwingine alikuja hapa akanipita hapa mbio, namuuliza ni nini, akaniambia hapana, nimefurahia leo nimepata hii kanisa imefunguliwa. Akachukua nini yake akaweka pale, ikabaki hapo, ikakaa hapo, ikakaa hapo 2 days. Then that morning God brought that lady, na Mungu akaniambia, "And now because this person honors me, I will bless her." Nilipokutana na yeye after 2 to 3 weeks, tukakutana na yeye hapa, akaniambia, "Pastor, nishapata kazi, inaenda." That is how God works. The principles of the kingdom of God and the principles of finances asijui Mkristo na asijui mtu wa dunia. Zinajua mtu ambaye anafanya nini? Anatii. Ni wangapi wamewahi soma shule na ni Wakristo? Nikiwa mmoja wao. I was one of those people. Nilikuwa naamini ukikaa kwa maombi uombe kabisa utapita mtihani. Hakuna, unapata 0 0 0 0, unaandikiwa E. Lazima ufuate sheria za masomo. Now, in that principle of lacking knowledge, number one, as Christians in the church of God, we should understand what we call budgeting. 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 That is number one. Budgeting is a skill of using what you have effectively and in the right purpose. Praise the name of the Lord Jesus. Ndio unaona kuna mtu unaweza muona kuna elfu mia ngapi? 500. Uende umwambie nisaidie na 100. Anakuambia sina ngapi? Sina pesa. Alafu unaenda hapo unakaa na kiwaru. Mbona ameninyima pesa na nimeona ako na pesa? Ako na pesa lakini amezipigia hesabu, kuna madirisha na kuna mapengo zinachaza kwa maisha yake. Kwa hivyo si zake, ni za kazi yake, ni za programu yake, lakini wewe umeona pesa kwa sababu umejaa na roho ya umaskini. Na mtu anakuambia kabisa, si nimeona uko na pesa. Ni sawa uko nayo. Amen. Tunaweza kuwa na pesa ya kanisa, lakini hiyo pesa imepangiwa ile kazi inaenda kufanya. Then hapa unafitika. No, the money cannot come to you. Lazima iende ifanye ile kazi. That is called budgeting. In the principle of budgeting, make sure the money you have, it has done what you planned it for. So ile unasikia mtu anakupigia simu anakwambia, nataka unisaidie na pesa fulani. Unasema hii nitafanya kesho. Tulikuwa na Pastor Masi mahali, then somebody was giving us a testimony, alikuwa anatuambia huyo mtu katika maisha yake yote akijenga nyumba inafika half, anachinja anaenda kujenga nyumba ingine half, anatoka anaenda kujenga nini nyingine half, anatoka anaenda kujenga kitu kingine half, anatoka anaenda kufanya kitu kingine half. Kila kitu chake ni nusu nusu mpaka ameisha akiwa nusu. Hiyo roho isiwahi kuingia. I pray in the name of Jesus Christ. Roho nzuri na fikira nzuri za Jehova ziingie ndani yako. You have the right program. Praise the name of the Lord. Mtu mwingine alikuwa ananiambia, unajua pastor, nataka niende kuitisha loan. Kitu cha kwanza nipime nguo. Cha pili nifanye watoto wangu washerekee kidogo. Cha tatu nitafute TX hapa Nairobi ni haye, niende nayo nyumbani. Nikifika nyumbani watajua nimekuja. Nilimwangalia hivi nikamwambia, unataka kuitisha pesa ngapi?
Akaniambia hesabu yote nimepiga ni kama 200. Naenda nirudishe 200 na mke wangu ameshakubali. Nikamwambia ndugu, hiyo pesa kama inaweza tosha shambani huko Machakos, enda ununue, kisha baadaye utakuja kuniuliza kwa nini. Akaniambia hapana, I want to enjoy life. You don't enjoy life carelessly. You enjoy life in budgeting. Amen. Budgeting. Even God had a budget. Can I show you how he had a budget? Look at the creations of God. Day 1 is different from day 2. Day 2 different from day 3. Day 3 different from day 4. Day 5 different from day 6. And day 7, he rested. He had a budget. Na alipoumba mwanadamu alimwambia usikule hii matunda, kula hii. Maana alijua ile iko na sababu. Budgeting. Umeona mtu anaamka asubuhi anaenda ananunua chapati 5 100. Anasonga mbele ananunua mkate kubwa 180. Anasonga mbele ananunua maandazi paketi ngapi? 3 180. So this 360 plus 100, that is 460. Anasonga mbele kidogo ananunua maziwa paketi ngapi? 3 180. Hiyo ni ya packet. Anaenda ananunua maziwa ya ng'ombe imekamuliwa kwa nini dairy. Ananunua lita ngapi? 3 210. Nakwambia nimefanya shopping ya breakfast nimechukua 1000. Alafu akifika kwa nyumba hizi vitu zinapikwa zote. Unaletewa mkate, maandazi, chapati. Hii yote si ni ngano. Is that the right budgeting? Ha? Ama mtu ananunua maziwa mara, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe na omena. Na zote zinapikwa na zinakuliwa na siku moja. Alafu anakwambia this is a balanced diet. Hizo zote ni protein. The only difference is taste ni tofauti. Amen. Na anakwambia anafanya budgeting. That is, hiyo sio budgeting, hiyo inakaa number 2. As Christians, that principle of lack of knowledge, we should avoid ignorance. We should avoid ignorance. Ignorance ni wakati ambapo haujui kile kitu unataka kufanya, lakini mtu mwingine anakwambia fanya tu, utajua na mbele. Never ever invest your money on something you are not sure of. Never ever invest your money on something you are not sure of. One day mwalimu mmoja tulikuwa tunahudumu na yeye kanisa moja, akaja Nairobi kwa Equity Afya. Alipoingia Equity Afya akaona mashini za Cash Power Machines. Cash Power Machines, mashine ambazo zinafanyia what treatment through sijui ni electrons. Amen. Sasa akaona vile watu wanajaa kwa Equity Afya na wanatoa pesa vizuri, naye akarudi huko, naye akaenda akanunua, akaenda akachukua loan ya 1.2. Mashini zikaitishwa, zikakuja, zikawa installed. Akaanza kuambia watu juu ya Cash Power. Watu walikuwa wanamwangalia hivi. Wengine wakasema, si niwaambia hii kanisa ni ya devil worshiper. Hiyo majini yao ndio wanaenda kukusumbua. Wewe umewahi ona kitu kama hiyo? Mashini inakuongelesha, mashini inachunguza mwili wako. Hao watu wamekuja na ile mbinu zao za devil worshiper. Hiyo kitu ikaenea na ikapenya. Hakuna mtu anakujanga, nyumba lazima ulipe, watenda kazi lazima uwalipe. So you have to go back to your pocket, to your pocket. Anatoa anawalipa. Finally akafilisika, akauza mambo ya Cash Power. Akamalizana na Cash Power. Akaleta kitu kinaitwa Sirius. Sababu aliona wengine wako na Sirius. Sirius madamu wake anapatikana Saa 8 to saa 9. Hii masaa mengine hayuko. Ametoka ameenda nyumbani. Na watu wanaenda kununua cereals either asubuhi na masaa fulani na jioni wakienda nyumbani, wapange safari ya kesho. Hayuko, ako kwa nyumba. Cereals ikaenda ikafanya nini? Ikafungwa. Ilipofungwa, hiyo ingine ni historia. Akaenda mwalimu mwingine akamwambia, ukiwa na gari aina ya Noah kutoka Nairobi mpaka uko nyumbani, ukijaza watu, Noah ni 2,000 mbili mbili times wale watu wanakaa wapi? Wanakaa ndani. Akanunua idea. Noah sinakaa 86. That is 16,000. 16,000 less 5,000 za mafuta. Imebaki pesa ngapi? Ha? Imebaki ngapi? 11,000. Toa 11 za mwenyewe na hiyo ingine ni ya gari. So akapiga hesabu akasema kila siku natengeneza elfu ngapi? 5 nikienda, 5 nikirudi. Mwanaume akaenda akaleta Noah. Alipoleta Noah, kafika huko, madhabahu yake haikuwa na nguvu. Noah iko pale mpaka leo hii, haiwaki na isongi na ni mpya. Mshahara wake sasa ni 3,000. Na utaenda kwa banki uambie msikate pesa zangu, maana walikupea pesa zao. That is why nakwambia never do something out of ignorance. Number 3, develop the mind of investment. Develop the mind of investment. Hallelujah. Develop the mind of investment. Nilikuwa namsikiza gavana fulani. Alikuwa anasema alianza kuuza mandazi mahali fulani. Akatoka kwa kuuza mandazi, akaingia kwa hoteli, akaanza kuosha magari, akatoka kwa magari, akaanza kuuzia watu hayo magari. Then finally akamaliza kitu moja akasema hivi: hata kama hii imefanyika, bado mikono na akili niko nayo, nitafanya ingine kubwa kuliko hii. I pray for somebody today here. May the grace of God locate you in the realm of the spirit. Ufanye mambo makubwa zaidi ya uwezo wako. Ufanye biashara kubwa zaidi ya uwezo wako. Ufanye mambo makubwa zaidi ya familia yenu. Never be limited. Amen. My sister, do you know kuna gari hujawahi tembea nayo? Achana na Lexus, achana na hizo zingine. Unajua kuna gari hujawahi tembea nayo. Hiyo gari niliiona jana. Gari ya 142 million. Alafu kile kilinihuzunisha sana, eti mwenye anaendesha hiyo gari ni mtu mwenye hajitambui na mtu mwenye hajielewi. Mpaka nikasema Mungu, sasa kama hii gari yenyewe inakaa nyumba, hata ukienda kutoka hapa mpaka Mombasa huwezi choka. Ukikaa ni kama nyumba. Very spacious, very comfortable. But for you to have it, lazima ukae na 100 and what? 42 million ndio ununue hiyo gari. I'm praying for a grace. God to bless you because he's a mighty God. He operates in the mighty realms. Awapewa wazo, akili za kugenerate pesa. Praise the name of the Lord. Lazima Wakristo waelewe how to generate money. Hizi Zote siri zinakuanga na Mungu. The secret of investment. One gentleman tulikuwa tunafanya na yeye network marketing, nikamwambia fuata Mungu na Mungu atakupa pesa. Akafuata huyo Mungu, akaanza kufanya vitu za upuzi upuzi, inakaa upuzi upuzi, but at the end of the day zinaleta pesa. Jana mtumia kapicha fulani ananiambia, "Apostle, that is what you told me. I never feared, but now I'm here. I pray to take the realm of the spirit. May God give you a mind of investment ambayo imetoka kwa ufalme wake, maana kwa huo ufalme hautapoteza na hautapotea, utamea uinuke na uangaze." Haleluya. Tukapita mahali na Pastor Masi. Pastor Masi akaniambia, "Baba, angalia pale." Yaani inamaanisha huyu ni mtu mmoja kutoka pale hivi mpaka hapa. Nikamwambia eh. Tena akaniambia kweli watu wako na pesa. Akasema huyu mtu hata akitumia milioni 1 kila siku kila siku, hiyo pesa itaisha kweli? Nikamwambia hapana. Nikamwambia na hii umeona hapa ameijenga juzi. Pale Nairobi CBD ako na nyumba kama hizo ngapi? Tano. Amen. Na ukimpata huwezi jua kama ni yeye mwenye amevaa tracksuit, anapenda kuvaa tracksuit. Utampata na tracksuit, kile kitakufanya ujue ni yeye ni hiyo Mercedes yake. Anatembea na Mercedes fulani. Amen. But ukimwangalia, somebody very simple. Is simple, lakini in him he has a spirit of greatness. Now I pray for you in the name of Jesus. May this spirit of greatness enter you now in the name of Jesus. Roho ya ukuu ipenye kwako, kwa maisha yako, ipenye ndani yako in the mighty name of Jesus. Roho huzaliwa ndani ya mtu, na yeyote aliyepata roho, roho inakufanya unainuka. The spirit of investment. Then there is what we call the hearing and listening of what we call financial education. Financial education. Ni vizuri kusikiza pia wale watu waliofanikiwa zaidi yako, wale watu walio na pesa zaidi yako, walimanage aje? Because the Bible says an iron sharpens an iron. Si ni ukweli? Sasa wewe ukikaa our grandfather in the spirit, Apostle Maina, alikuwa anasema kuna watu wengine yeye kazi yake anataka ni pale pale alipokuwa mwaka uliopita, akae hapo hapo tu. Akaenda mbele akasema, watu kama hao siwataki kwa kanisa yangu, sababu utakuja kusema mimi ndio nimekufanya hivyo. Akasema hata leo msitoe sadaka. Ni kwa nini alikuwa anasema hivyo? Ni kwa sababu watu hufundishwa, lakini wanaosikiza ni wachache. Watu hufundishwa, lakini wanaotii ni wachache. Watu hufundishwa, lakini wanaofuata ni wachache. Amen. There is a child of God, a follower of God, and a disciple of God. Hao watu ni tofauti. A disciple ni mtu ambaye anatii na anafanya. A follower ni mtu anafuata tu. You have to differentiate the three. Na kama huwezi tofautisha hizo tatu, maisha yako yatabaki tu kuwa the same. Hii ya mwisho inanichekesha sana. As Christians we have to understand prayer without knowledge and actions gives birth to nothing. Niliomba sana. Kuna kanisa moja tulikuwa na Pastor Masi.
I thank God. Naenda unaambia pastor, nimeshindwa na maisha, naomba unisaidie nisonge mbele. Pastor anakuambia kuja kwa maombi, kaa kwa maombi, omba, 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 amka usiku, omba. The more we pray, the more nyumba imefungwa. The more we pray, the more una kama kuna Sunday moja mama mwenye nyumba alikuja asubuhi anapiga kelele hapo nje. Alafu na unajua anakuita vizuri, basta, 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 niko hapa. Hata ukikaa kwa nyumba. Madam akatoka akamwambia, mami utatafutiwa. Mwambie atoke. Unatoka umevaa nguo ya white na shati ya red na mtu anapiga kelele, ni kwa plot na watu wote hawajaokoka, wengine klabu ya pombe iko kwa nyumba, wewe ndio unapigiwa kelele. Sasa wamesimama. Basta. Nikatoka nikamwambia mami, tafadhali kesho nakutafutia pesa yako. Saa hii ama nitoe nguo. Nikamwambia tafadhali, naenda kanisani kuhudumu, nikirudi nitakupa pesa zako. Nikaenda kanisani. Nimeona dadangu anacheka anasema that is a skill of survival. You have to survive. Nikaenda. By that time I was in network marketing. Nikaenda nikaambia Mungu, God, before the church ends, with these products and this business, Lord, make a way for me. Make a way for me. No longer in my life, I don't want to see this shame another day. Yule kaambia alikuwa kadogo kwa mkono. Sasa nikiwa kanisani nikahudumu nikamaliza. Baada ya mahubiri bado nakumbuka pasta, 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 nitafua nguo. Sasa mimi niende kutolewa nguo sababu ya 2000 na ngapi na 500, sijalipa nyumba. Kasema hapana, God, I know you say atakayejikaza utampa. Zile products ziko pale ni pesa, zipate mteja. Nikatoka. Kufika nje ya kanisa baada ya ibada nikapata tried calling you. Nikapiga, halo, uko na C24/7? Yes. Paketi ngapi? Mbili. Niletee paketi mbili, 80,000. Uko na omega 3? Yeah. Paketi ngapi? Zimebaki mbili, nazo niletee 16,000. Uko na nini? Banslim. 2,000. Nayo niletee paketi moja. I said, sawa. Sasa tukitoka kanisa, mawazo yangu nikaacha Pastor Mercy nyuma, mbio kwa nyumba, bagi kwa mgongo, Tindereti. Nikafika. Nikamwambia nimekuja, nilikuwa kanisani. Na ili ufanye mtu akupee pesa haraka, asikupotezee muda. Nikamwambia saa hii, saa hii nataka kukimbia mahali pengine, these products zinahitajika mahali. Wewe ulibahatika ukazipata, hizi ndizo zilikuwa. That is a business language. Zilikuwa mingi kwa nyumba, hizi ndizo zilikuwa. Na kuna mtu mwingine ameniitisha, nikaona nikuletee wewe kwanza ili atoe pesa kwa banki haraka alipe. Akanilipa 18,000 na akanipea 1,000 kama fare cash. Nikakuja kaambia, nilipofika tu hivi nikapata Pastor Mercy ameshapika ugali na sukuma na mayai. Nikamwambia hatutakula, tuende tuone yule mama tumulipe pesa yake. Tukamlipa pesa yake ya miezi 3. Tukamlipa huo mwezi na miezi ingine mbele. Zingine tukafanyia logistics 1 2 3. Nataka nikwambie nini? When you pray and you have the attitude of working smarter, the God will provide for you. Mungu ataleta kwa ajili yako, lakini ukiomba na uketi utulie, he will never. Ana cha kupoteza. Ana wewe amka asubuhi, hautaki kufanya lolote, Ana cha kupoteza, utabaki kuwa maskini. Somebody somewhere. Nilikuwa natafuta vile nitaweka hiyo. Somebody somewhere amekaa kwa kanisa tangu hiyo kanisa ianze 20 years now. Wale watu walianza na yeye kwa huduma hizo, kila mtu ako na biashara, kila mtu ameangaza, kila mtu ameinuka, lakini yeye amebaki hapo. Sababu ni gani? Anaamini maombi. In the name of Jesus. Lord, Lord, Lord. In the name of Jesus, I pray, Father, provide for us. God will provide, but lazima ukae mtu wa kujituma. God will never bless you unless you show him the attitude of working smart and taking care of what he has given to you. Principle number two. Number two is developing a wrong mindset. Kuna watu wako na akili mbaya, wrong mindset. Biashara ni za wachache, wale waliochaguliwa na Mungu. Kwani wewe ulichaguliwa na shetani? One brother akaniambia kitu moja, "Pastor, niombee. Shule nikaachia form 2. Nimeoa nikiwa nimeoa mtu amemaliza form 4. So form 2 plus form 4 is form 6. Ile ya zamani. Lakini watoto ndio hawa wanakuja kukuja, nitawalisha aje? Keyboard inachezea kanisa fulani, wananilipa hiyo pesa, hainisaidii." Nikamwambia siku moja, kuna kitu nataka ujue. Ukiamini Mungu na ufungue mawazo, utakuwa mbele ya ndugu zako. Akaniambia, "Unamaanisha nini?" Nikamwambia vile anaenda kufanya, akaenda akafanya. Saa hii tunapoongea, bibi yake akapata green card, naye akafanikiwa, wakaenda na yeye, lakini kumbuka ni form 4 plus form 2. Alipofika USA akanipigia simu akaniuliza kwa Facebook, "Pastor, nimeshafika, nitafanya nini?" Nikamwambia vile ulikuwa mtu wa nguvu, jitume na uombe Mungu akupee neema ya afya na akupee nguvu na akupee akili. Akaniambia nitafanya hivyo, akaanza kufanya. Saa hivyo tunaongea, kuna ghorofa yake nyumbani kwao, hii ploti mzima, na anainua juu mara kadhaa kwao nyumbani. Waliomdharau wamerudi, wanasema mtoto wetu, mtoto wetu. Hata wewe Mungu akuinue, waliokudharau wakuje kukutafuta kwa magoti, wakikuambia wewe ni ndugu yetu, wewe ni dada yetu, wewe tunakujua ni mtu mzuri, waanze kukupea sifa, maana ukiteuliwa na ukitii Mungu utaangaza kwa lazima. Amen. Hakuna mahali hiyo nyumba imeandikwa form 2. Hakuna mahali imeandikwa form 4. Ah ah. Na imewekwa pira vizuri. Akaniambia nikimaliza hiyo nyumba naanza project ya gari yangu ya coming home. I want those people waone mtu tofauti. Are you seeing that now? The right mindset. Anataka wale watu waone kwamba mtu anaweza inuliwa, lakini wewe unataka uonekane, unafika unasema chaza meza. Ah. Kuna siku tumepita mahali fulani, then in my pocket nilikuwa na 5 to 6,000 na 1,000, I think ilikuwa in form of 100 100. Then Hapa kuna mtu kiwete anauza sweets na nakwambia tafadhali ninunulie nipate ya unga. Then kuna mtu mwingine hapa amekaa na kikombe, kazi yake anataka umpee. Wewe utapea nani? Yule ako na sweets ama huyu? Yule wa sweets kwa nini? Eh? Amejituma. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya. Yule ambaye amepea talanta na uwezo na anajituma, anakuongezea na anakupea kibali. Pokea kibali in the name of Jesus. Before men and before God, in the mighty name of Jesus Christ. On your own time, you will read the book of Proverbs 23 verse 7. As the man thinketh, so is he. Nothing comes on the silver platter. You have to work. The Bible says in the book of, in that Proverbs, when I will analyze it in a very quick manner. Kuna watu wanasema money is evil. Money is not evil. If money is evil, niletee hiyo yako uone vile nitaifanyia kazi. Amen. The money is evil. Money is not evil. The Bible says the love of money is the beginning of all evil. The love of money. Kuna mahali imesema money is evil? No. Kuabudu pesa. There is somebody ako hapa Nairobi, hapa tu. Ako na butchery ya kuchinja watu. So anapochinja watu hapa, huwa anawatafuta watu wale wako na influence. Anakuambia ukiniletea watu wa kike watatu kama dhabihu kwangu, nitakupa pesa fulani. Then unasikia wasichana wamepotea hii Nairobi. Unasema wasichana wameoleka, wamevuka mipaka. Wapi? Huwa wanachukuliwa na gari nyeusi hapa hapa tu. Hataki wanaume, watu wa kike peke yake. There is one person, Samtaja. He was there. Lakini this man alipokombolewa, alipofungua moyo, alieleza mpaka nikanyamaza, nikasema, akanambia, Pastor, I never loved to do this, but because I needed money, lazima ningefanya. Wanapewa gari yenye haina number plate, wanakuja, wanachukua wasichana wanapeleka. Na msichana ukishafika hapo, kuna kitu unapigwa pa, unalewa. Ukishalewa, kamba inafutwa juu, shingo inakatwa, damu inatiririka, damu inatolewa. Doctors wako hapo wanafanya upasuaji, wanachukua viungo fulani zinatumwa nje za nje. Na serikali inajua, lakini huwezi fanya kitu. Why? Love of, love of, love of, love of money. Serikali inainua kichwa, unaambiwa wewe mnataka milioni ngapi? Wanapewa na kazi inasonga. But I pray in the name of Jesus Christ, nobody in this church and in this ministry who will be a culprit in such kind of a manner, in the name of Jesus. Then number 2, rich people are ungodly. Hiyo ni mindset mbaya. Tu watu matajiri wanakaa na madharau. Watu matajiri kuna mambo hawapendi. Jambo la kwanza, waste of time. 2, mshenee. 3, kuwaste kila ako nacho. 4, idlers. Tajiri yeyote aliye na akili na huo utajiri ni wake, ukienda tu kwake. Hii TV naona vizuri. Unasikia akikwambia hata sisi hatuonangi hiyo TV. Na hapa hii channel nyingine ni gani? Sasa unaona anaambia mtendakazi wake, Kuna chai hapo, msaidie chai. Anaondoka anaenda zake, anakuacha hapo. Ukienda kupiga simu anakuambia nilitoka kidogo nitarudi saa 10. Ati kuna madharau. Wewe ndio uko na madharau, umeenda kuingilia kazi yake. Wewe hiyo masaa umetoa wapi? Ukipoteza nyakati na muda utakufa ukiwa maskini. Watu walio matajiri, watu wa Mungu, ingia hapa Thika Road, hapa tu, simama hapo juu usiku wa manane, uone magari zinapita hapo. Mtu anaweza akakuwa na gari na huyo mtu ni maskini. Ha? Lakini wakati umelala, huyo mtu yuko kazini. There is a given brother I know within this locality. Nimemuona akisoma hapa JKUAT. Anafanya kazi 24 hours. Daytime 2 hours za kupumzika tu. Si kulala, kupumzika tu. Na kazi yake kikikiriki tu kwa ring, ameanzana na kazi. Then wewe masaa hii Mkristo wetu wa New Life, tafadhali hii time unatoa wapi ya kuchunguza kila mtu maisha yake? The wrong mindset. Unataka kuhurumiwa. Mimi sitaki kuhurumiwa. Na kama unataka kuhurumiwa, tafuta wa kukuhurumia. Our father said this. If you have the right spirit, go and work. Alafu mwingine akamwambia, si ungetupea speaker moja moja tuende nayo. Akamwambia, speaker ukitaka kwanza wewe ni adui yangu. Hakumaliza hiyo statement. Inamaanisha apendi mtu mzembe, anapenda mtu anayejituma. Amen. Wale mnakata mboga hapa, tulikata mboga na Pastor Masi. Tulikuwa tunatoka asubuhi saa 11 kwa soko. Tunachagua ile mboga mzuri tunakuja. Then ujue hiyo saa 11 tumeshapika mandazi, tumepack, tumefanya delivery. Tumekuja sasa na mambo ya mboga. Akiwa ndani akishughulika na nani, niko hapo nje, niko na majira ya visu. The skills of survival. God will never bless you unless ameona your mindset. You must have the right mindset ndio Mungu akubariki. Amen. Let me tell you, if I was to be like other pastors, sasa ningekuwa natembea. You want everybody in the village to know you. Mtu mwingine aliniongelesha matope, akaongea, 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 akamaliza. Alipomaliza nikamwangalia. Nikamwambia ni sawa. Sasa utamjibu nini? Kila ameongea ni matope. Ukimjibu utasema ni madharau. What will you do? Unanyamaza, unaenda. Then after that message. Ukisoma hii message kutoka juu mpaka chini ni provoking message. But you don't answer because he has a evil mindset and you have the right mindset. Unashughulika na vitu zako. Amen. Kuna watu wanafikiria, kwa mfano ukiwa na kanisa, kanisa haina project yake ya kufanywa, anataka umsikize maana ni kanisa. Wapi? Mkristo anataka kuona ile pesa yake kidogo anayotoa kama sadaka inafanya kazi gani? Amen. Lakini mtu mwingine yeye anataka God forbid. Another evil thing ama bad mindset in that developing a wrong mindset about money is poverty is holiness. Si bora tuwe masikini tutaenda mbinguni. Wewe kaa masikini, utazikwa na masikini ama utaachwa hapo unukie watu harufu mbaya, sababu umekubali Hakuna mtu anapenda umaskini. Hakuna. Hata hiyo pastor alikuwa anakuambia eti umaskini ni utakatifu. Kwa nini anakuambia utoe sadaka? Kwa nini anakuambia utoe sadaka? Let us be realistic. The Bible says wisdom is power as money is. Bishop mmoja alipata shida fulani ya backbone whatever. Because of the standard of that church, alisaidika kwa haraka. Niwaulize swali. Ha? Niwaulize swali. Ingekuwa baba yetu angekuwa hapa hapa. Angekuwa amefinywa aje? Angekuwa amefinywa vizuri? Angekuwa amefinywa vizuri. Na unafinywa mpaka unatandikwa. Lakini sasa unatamani kumfinya, ukimwangalia leo utamfinya, lakini usiku atakufinya kwa maombi na bado kesho atakufinya kwa sheria. Unamuondokea, anapita. That is the grace I want you to receive. Pokea hiyo nyota katika maisha yako. Pokea hiyo roho katika maisha yako. Pokea roho ya kuinuka kwa njia nzuri na kuangaza in Jesus' mighty name. Number 3, being disobedience to sacrificing and giving. Being disobedience to sacrificing and giving. When you don't give, you will never receive. When you receive is when you give. When you don't give, that is why mnaonanga anybody kanisani, in any living church, wale watu wanasonga mbele, those people wanajitahidi. When you don't be genuine to your God, unabaki tu hapo. Pastor, tuombee. You will be prayed. The principle of coming out of poverty is one: giving is key. Kuna mahali tulikuwa pastor mwingine alikuwa anatuambia, pastors, they are not supposed to give. How can you teach people on something you are not able to do? You do and you teach them. Siku nyingine Ali tena akasema, sasa unajua we have this and this project, so unaelewa vile inaendanga? Umeelewa maneno vile inaenda? Nimeacha uconnect. Amen. Kwa nini? This is because of that mindset yake. Yeye hataki kutoa, anataka washirika watoe, na wao watafika wakae kama wewe, like father like son. Therefore, the Bible says in the book of Malachi 3:10, wakati umetoa tithe yako, fungu la kumi inapeana uhai kwa pesa zako. Ukipeana sacrifice, the Bible says the sacrifice has a capacity to break altars and raise altars. Then you are there saying, I don't sacrifice. If you don't sacrifice, you remain being at the same state. Kuna mwanangu mmoja aliniambia alikuwa anaomba Mungu, akaambia Mungu ambariki na nyota ya utajiri. Then Mungu akaja usiku akamwambia, hii kitu si ya maombi. Tafuta sacrifice, enda na sacrifice kwa madhabahu na hiyo roho nitakupa. Amen. Yes. Let me tell you the truth and the plain truth. Hakuna siku tutafanya mchango.
Tunajengea Mungu. Kwa ile kidogo Mungu ametupa, he will amplify it to serve him because he's a living God. Anything unaitumia kwa njia nzuri, Mungu hupita katikati ya hiyo. When you don't fight, you have killed your finances. And when you don't sacrifice, you have allowed that your enemy to be above you. Hallelujah. Sijui nani alikuwa hapa when we were doing a given deliverance ya the lady from, there is a lady alitoka Ruiru. Sijui. So this lady, they were saying they sacrifice to torment people at midnight. They are sacrificing to torment you. You are sleeping. You are not a giver. How will the Spirit of God locate you? It will never locate you. But I pray in the name of Jesus Christ, may that spirit never dwell in us, but the spirit of generosity be our power in Jesus' mighty name. Then also is emotional giving. Emotional giving. That is why kuna kitu ninachukia. Unaleta pastor, umemweka kwa madhabahu, umempea nafasi ya ubiri, then anafika mwisho anasema and the Lord has said. Mimi nachukia hiyo kitu sana. Akiangalia anaona magari ziko nje, unasikia anaanza and the Lord has said. Mimi siwadanganyi, nitamnyang'anya microphone na nimwambie tutasikiza hiyo message baadaye. Why? Sababu and the Lord has said, yule anakuja na 10,000 10,000 atakuwa wa kwanza kupokea roho hii. Yule anakuja na 2,000 2 no. Alafu anakuambia na hiyo pesa niwekee hapa kando. Kwani Mungu amekuja na amemzungumzia yeye mwenyewe? A truthful person anastahili kuambia, and vile niko hivi, natamani nikitoka hapa pia you support this ministry. You give genuinely. Watu wakisikia the Lord has said, si wanapeananga pesa? Imewahi fanyika mahali fulani. One day tulikuwa kwa mkutano wa outreach. Then pastor fulani from Nairobi akaja, akasimama, akasema, and the Lord has told me is going to bless people, but he will bless those who are going to give. Ndio ni kanisa ya mashambani. 3,000, 5,000, 2,000, 500, at least 200 shillings. Then mmoja akamuuliza, na wale wenye tuko na 100 ama 50, also God might remember you. Nilipokuja Nairobi hii nikajaribu kufuata footsteps kujua aliendanga wapi, maana nilikuwa najua mpaka mahali penye alikuwa. Nikaambiwa alienda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaondoka. Amen. Hizi vitu when somebody is giving to the altar, is giving the problems. So you are carrying the problems na unasema ni pesa yako, itakukujia tu. Don't give emotionally. Mwingine niliwahi jipata kuwa victim wa emotionally. Kuna pastor anaitwa, sijui kama anahubiri pa KBC mpaka saa hii, anaitwa David Maina. David Maina, sijui kama anahubiri mpaka saa hii. Hata kama ananisikia, pastor ulinidanganya. Alisema hivi, yeyote atakayetuma jina lake alafu nitamtumia ujumbe na akitii huo ujumbe baraka za Mungu zitamwagika kwake. Ujumbe ikakuja, tuma 370. 70 ni za kununua mshumaa, 100 ni ya kununua kitambaa chako cha maombi, nikupeleke mlimani leo usiku. Sikutuma. Kesho akatumia message nyingine. And the seven angels of God wameshuka kwangu. They have told me you are a man of God. You need to be elevated in the spirit. Now if you send 570, Your life will change. Nikaona huyu mtu ni kama anasema ukweli. Maana wakati nilikuwa huko, nikatuma 570. Thank you for sending your money. I'm taking you to the mountain at night and you will see God. The only thing I realized, nilihangaika na kuteseka mpaka nikatafuta madhabahu mengine mazuri yakanifungua, nikaanza kusonga mpaka saa hii tumefika hapa. Kwa hivyo kuna watu wanakumulika kukuzima because of your emotions. Siku ingine mtu mwingine amekuja hapa tu, hapa barabara, akatoa unabii,
Akatabiri, akatoa unabii, akatabiri. Watu walikimbia mpaka kwa duka kuchukua pesa. Dadangu, kuna mtu unaangalia hivi akikutabiria.
Yaani mtu anatabiri mpaka hata time ya kupiga mswaki ana. Eh? Anatabiri mpaka time ya kuosha nguo yake ana. Nguo ya white ni brown. Nakwambia the Lord is telling me. Kwani hiyo Mungu anakaa mchafu hivyo? Lakini because of the spirit of brainwashing, watu walipeana pesa. Na baada ya hapo, wengi wenye walikuwa hizi maduka, wengine walifungiwa maduka, wengine walifilisika, wengine waliisha. Emotional giving. Watu wengine, kuna mambo nataka niwaambie leo ujue. Watu wengine unapita kwa barabara, madam nisaidie, baba nisaidie. Unapeana pesa yako inapelekwa kwa shrine. Biashara yako inaanza kufilisika. Me, I have a skill in my life. Nilienda mahali fulani wakasema tunataka pesa ya soda. Tuende pale mkunywe soda. I pay for the soda. Yangu huwezi ipata hivyo. Anything of yours you give to somebody, you are giving your inheritance without you knowing. Kuna watu wanaiba nyota za biashara. Kuna watu wanaiba nyota za kifedha. So the moment umepeana, shh, kwa madhabahu, madhabahu itakutafuta. Mtu akikwambia anataka ugali, wacha kumpea pesa inatoshana ugali, enda umnunulie ugali. Amen. Lakini kama uko na mingi za kupeana, enda upeane emotionally, you will cry later. Another thing we need to know is this. Giving to the right altar and sacrificing to the right altar is a seed for tomorrow. Wakati unapeana kwa madhabahu mazuri, hiyo ni mbegu ya kesho. And when you don't give, you don't have tomorrow's harvest. Kuna kitu ningewaambia lakini nitawaambia baada ya hii. Number 4, avoid the spirit or the character of laziness and lack of diligence. You have to avoid that. Laziness. Unapata kama ni mwanamume, ni mwanamke anafanya kazi. Mwanamke amke saa 11 aende kazi. Wewe umebaki kwa kitanda
na simu. Ukiamka,
mulipika chai niletee. Unapiga chai vikombe 2, unaenda mtaani. Wanasema aje? Uganda. Nilikuwa najua Museveni lazima angepita bwana. Alafu na Kasongo. Huyo mtu bwana, alikuwa Nyeri. Uliona? Hata alikuwa Sagana. Uliona bwana vile walimpokea. Huyo mtu ni mafia. Lunch inafika. Mulipika lunch. Anakula. Jioni inafika. Mwanamke anakuja, amefanya shopping kwa sabuni na vitu kidogo. Mama ndio unaingia. Nisaidie mimi niende kunyoa nywele. Mama anakuangalia. Unajua kuna vile akina mama wanakuangalia lakini hawaongei. Nafungua pocha na kupea. Lakini vile alikuangalia, Alikuwa akuulize, kwani wewe hata 100 huwezi pata? Mama anaenda. Then kidogo unarudi. Mama, nilikuwa kanisani, kwa kwaya, walisema tupime nguo zingine za yellow ziko na strips hivi, Unajua mimi ndio nawaelekeza kwa kuimba. Okay. Nasikia mama anakuuliza, na hivyo pastor wenu ndivyo anahubiri? Yaani anamaanisha wewe hauwezi ukatoka ujitafutie hata kidogo. Msichana ya wenyewe inasema acha nivumilie sababu niliamua kuchukua hii mzigo. Hapana, hiyo roho ikutoke. Na kama ni mwanamke, watu husaidiana. Ni mwanamke ni wa kukaa kwa nyumba. Nani alikuambia? Ile siku Pastor Mercy ataanza kusema yeye ni mwanamke wa kukaa kwa nyumba, PO Box. Sisi tumezoea maisha, lazima ujikaze. Ili akitoka pale akirudi na mimi nikirudi, tunapata tunasonga mbele na maisha. Na hiyo roho ingie kwa familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna familia moja nilifurahia nao jana sana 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 sana. Ni family ya Facebook. Mama alinipigia simu akaniambia, Pastor, tangu ile siku uliomba, aha, niliamua kubadilika, ehe, niliamua kuacha uzembe, ehe, nimeanza kutafuta pesa na nimeanza kufanikiwa. Sasa tuliko na project na mume wangu. Mimi nanunua building materials, mume wangu anafanya kazi ya kujenga. I was like, now you are becoming a wife material and not a woman material. May you receive that spirit in the name of Jesus. Unajua kuna husband material na kuna man material. Hizo ni vitu mbili tofauti. Waste of time, waste of opportunities. Depend only on the miracles. Hapo ndio wengi tunapatikana. In the name of Jesus, na kuombea muujiza. Muujiza ni wa sahihi, but building something is for decades to come. That is why I'm not afraid to say this. We have Kenyatta's family. Hakuna siku utaondoa hao watu kwa hiyo nini. Hakuna, utapitia wapi? Wewe kimbia yako, wao yao walitengeneza. Na inaitwa Kenyatta's Foundation. Na wewe tengeneza yako. Number 5, lack of skills and excellency. Lack of skills and excellence. The Bible says in the book of Proverbs 22 verse 29, seest thou a man diligent in his business, he shall stand before the kings. Wale wako na biashara na wale wanafanya business administration wanajua. Hakuna siku utafanikiwa without the skills. Lazima uacquire skills ambazo zinalingana na kule unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa kioski anakaa na skills za kioski. Akiingia kwa wholesale anakaa na skills za wholesale. Kuna mahali fulani nilienda, and I'm praying for some of you to have that grace. Nilienda mahali hapo, salesperson ako hapa hapa, huyu ni salesperson. Then yule wa kushika pesa ako pale. Kuna digital money na kuna wa cash, au ni watu watatu wako hapo. Then wa kupermit zile vitu umenunua zitoke ako pale ndani, wa kutoa ako hii section nyingine, then wa kukupelekea nje ako mahali kwingine. And I was like, wow, this is now good. And the owner of the business is in the house of secrecy. That is what I want you people to have in the name of Jesus Christ. The spirit of excellency, the spirit of doing greatful things. May that spirit fall upon your life in Jesus' mighty name. Then, under that, refuse these people, they refuse training. Those who lack the skills and the excellence, they refuse training. Number 2, They resist growth. Number three, they are comfortable with mediocrity of comfort zone.
Hii Nairobi, wewe unaenda kujenga eti unajenga kwako. Wakati vita itashuka, hiyo nyumba itabomolewa na kutolewa hapo. Heri nikae na hii ndogo, maana hii ni kubeba na kuondoka.
Mwambie akae na hiyo kidogo, wewe songa mbele. Haleluya. Kwani unaishi peke yako Nairobi? Hata Ruto wanaishi huko. Yako ikichomwa na ya Ruto itachomwa. Eh. Jimmy Wanjigi wanaishi wapi? So wanaishi Nairobi hii. Yao ikichomwa na yako itafanya nini? So nyote mtaenda hasara na muanze vizuri. That is a spirit of focus. Number 6, having poor stewardship. Poor stewardship. Nilikuwa nimeshaizungumzia. Poor stewardship ni wakati unatumia pesa vibaya. Matumizi mabaya ya kifedha. The little God has given you, unaitumia kwa njia mbaya. In that poor stewardship, wastage of money, life above your means, borrowing excessively, mismanagement of resources, kutumia zile Mungu amekupea vibaya. Then number 7, spiritual oppression and generational patterns. Hizi ni laana za kifamilia na vile watu waliwahi ishi. Ni kuvunja madhabahu kwa sacrifice na unapenya mbele yao, you do separation, you go ahead of them. Haina shortcut. Then now another thing is lack of vision and a purpose. Lack of vision and a purpose. Kuna watu ambao hawana maono. The Bible says the lack of vision, it is the perishing ground of people. That is Proverbs 29 verse 18. Wakati umekosa maono, mwisho wako umefika. I pray for a grace of God to come upon you, to have visions and revelations on how to invest, on how to grow in the name of Jesus. Stand on your two feet in the name of Jesus. Inuka kwa miguu yako miwili mbele za Bwana. Ambia Jehova.